Karibu sana, karibu sana kwenye kliniki ya afya ya mapenzi na Dr. Paul Nelson Mwaipopo tokea Mwanza, na kuletea mada inayosema mpenzi anayekupenda na yule anayekutawala, tofauti zao ni hizi. Kuna wengi sana wameingia kwenye mahusiano ambayo wanajikuta inakuwa vigumu sana kufurahia mahusiano hayo kwa muda mrefu. Yaani kunakuwa na hali ya kukorogana hapa na pale, ndio unasikia jamaa kavurugwa kweli. Na kutokana na ukweli kwamba kasi ya mahusiano mengi kuvunjika imekuwa kubwa sana, hii mada itaweza kusaidia kuelewa unakosea wapi kwa wewe ambaye hujaingia ndani ya ndoa. Unaporuhusu mtu akutawale badala ya kukupenda, kamwe huwezi ukajisikia unafurahia uhusiano huo na kuridhika na uhusiano huo. Na kama uridhiki na uhusiano huo, ndio unajikuta mtu anachepuka, kitu ambacho ni cha hatari sana kwa mahusiano ya aina yoyote yale. Mpenzi ambaye anakutawala, maana yake hakupendi. Hakupendi, anataka tu utumike kwa faida yake yeye, lakini hana nia ya kuchangia kwa sehemu kubwa furaha yako ya kuishi hapa duniani. Na hilo ni jambo la kuepukwa. Sasa tuna kitu kinaitwa reputation control. Yaani mtu anajiona thamani yake yeye inategemea ni jinsi gani wewe unatii kila kitu anachokitaka, unafanya kila kitu anachotaka bila kujali hisia zako. Hiyo ni mtu anayekutawala. Na watu wengi wanadanganywa sana pale ambapo unakutana na mpenzi anakusifia sana, anaonyesha anakujali sana, mazawadi mengi sana, anakupa mazawadi mengi, anakufanyia mambo mengi kweli mazuri, unaona kweli inapendwa. Kumbe mwenzio anakuingiza kwenye deni. Yaani anakuonyesha mapenzi moto moto kweli, wanaitwa love, inaitwa kwenye saikolojia ya mapenzi wanaita love bombing. Anakuonyesha mapenzi moto moto, ya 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 ya. Alafu sasa kwa sababu amekuingiza kwenye deni kubwa, anataka ufanye kila kitu anachokitaka yeye bila kujali hisia zako. Utakuta anakuhitaji kupita kiasi. Kila saa anakutumia message, anakusalimia, anakuambia anakupenda, umekula nini baby, vitu vingi. Unajikuta kwamba kweli hapa napendwa. Na hiyo inakuwa ni moto wa makaratasi. Huo ni moto wa makaratasi. Mwanzoni utajisikia kweli unapendwa, unajiona ni wa thamani sana, lakini kumbe unaingizwa kwenye mtego ambao utajuta kwa nini ulikuwa hujagundua kwamba unaingizwa kwenye mtego huo. Itafikia hatua kiasi ambacho ukitaka kufanya ya kwako wewe, yeye hakuelewi, anaona humpendi. Yaani anataka tu ufanye yanayokwenda sawasawa na ratiba yako. Ratiba zako wewe haziheshimu, anaheshimu ratiba zake. Ukienda sijui kusalimia wazazi wako, hataki ukae muda mrefu. Ukikaa muda mrefu, messages zinakuja, vipi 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 vipi. Kwa hiyo ni mtu ambaye anataka kukutawala, yaani hata mahusiano yako na ndugu zako na rafiki zako na hata na wafanyakazi wenzio yasiingilie anachokitaka yeye. Yeye anataka ufike nyumbani saa 5 Jumamosi, saa 5 hiyo, saa 5, ufike saa 5 hiyo hiyo bila kujali sijui mama yako alikuita, sijui baba yako alikuita. Sasa huyo ni mtu ambaye anataka kutawala wengine. Anataka sasa atumie tu hela zako wewe, za kwake hazitumiki. Anazo hela lakini anataka za kwako tu ndo zitumike. Anatoa kipaumbele sana sana kwenye mambo yake mwenyewe. Anatoa kipaumbele kwa marafiki zake, kwa ndugu zake, lakini wewe hakupi nafasi kama hiyo. Huyu mtu anakutawala, anakutawala na utaumia ukiendelea naye usipotafuta mbinu za kumsaidia aone na wewe una thamani ya kuishi maisha yako kama unavyojua wewe. Anataka uache vitu fulani, lakini yeye aendelee navyo. Kwa mfano, anakwambia wewe una hasira sana, una hasira sana, wakati yeye ndio mwenye hasira zaidi. Wewe una hasira sana, una hasira sana, una hasira sana, lakini yeye ndio mwenye hasira zaidi.
Huyo anataka kukutawala. Na ukitaka kumwambia kwamba na yeye ana hasira, mwambie sasa unataka kubishana na mimi. Unataka kubishana na mimi? Vitu kama hivyo. Sawa? Sawa. Hivi mara nyingine akikuona unaongea sana anakaa kimya, hakuongeleshi wiki nzima. Inaitwa silent treatment. Ananuna wiki nzima, hataki kuongea na wewe. Kisa umemwambia ukweli. Hataki kuambiwa ukweli. Yeye anakutawala, hataki yani analofanya yeye hata kama linakuumiza, uliambia ni nzuri, hata kama amejamba ushuzi unanuka sana, mwambie perfume nzuri kweli umetoa leo. Hataki kuambiwa makosa yake. Ukimwambia umeanzisha ugomvi. Ni kweli amekosea kabisa, iko wazi, lakini hataki umwambie makosa yake. Ataanza kuinua makosa yako ya miaka 20 iliyopita ili kufunika la kwake la leo. Unaweza kuona jinsi gani? Hebu fikiria huyu dada, sawa, amepata mchumba haijapita miezi miwili, sawa, miezi miwili haijapita, dada yake boyfriend wake kafanya matatizo, kawekwa ndani na polisi, kakamatwa na polisi, kafanya fujo fulani mahali fulani, alikuwa kalewa, kawekwa ndani. Huyu boyfriend anamwambiaje? Sitaki uwe na rafiki yako na uwe karibu na dada yako. Boyfriend wake yule mtu wa ajabu sana. Mimi kesi kama hii ikitokea naweza nikafukuza kazi ofisini kwangu. Ukiwa na mtu wa design kama wewe. Unaweza kuona jinsi gani anataka control. Yaani hataki hata uwe karibu na ndugu zako. Uwe karibu na marafiki zako. Hiyo ni hali ya hatari. Akichelewa yeye sio dhambi. Akichelewa yeye sio dhambi. Uchelewe wewe. Asipopokea simu yeye sio kosa. Wewe uchelewe kupokea simu au ushinde uchelewe kujibu message yake. Kosa. Yeye akichelewa kujibu message sio kosa. Lakini wewe ukichelewa kujibu message yako, ukashindwa kupokea simu kwa wakati ni kosa. Sawa. Utajikuta anawasema vibaya ndugu zako, marafiki zako anawasema vibaya. Yaani ukiwa rafiki yako, ukiwa naye karibu sana, tayari ameshaanza kumpaka matope. Hebu fikiria. Huyu dada kapigiwa simu na mchumba wake. Baby, kapigiwa simu na mchumba wake. Hakupokea. Ni saa ngapi hiyo? Ni saa 9 mchana. Sawa, kapigiwa simu. Saa 9 mchana kapigiwa simu na mchumba wake. Hakupokea simu. Anakuja kukuta miss call saa 10:30. Ndio ameamka, alikuwa amelala, alikuwa amechoka sana. Jana alikuwa amekesha kanisani. Sawa. Mchumba wake anampigia simu, nimekuta miss call yako. Mwanaume anamwambia, yaani kwa nini hutaki kupokea simu yangu? Kwa nini hutaki kupokea simu yangu? Akasema nilikuwa nimelala jana, nilikuwa niko mkesha kanisani, nimekuwa nimelala. Umelala? Ulikuwa umelala na nani? Mwanamke anasema, ha, yamekuwa hayo. Yamekuwa hayo tena. Umelala nani? Wewe mpaka simu yangu upokei. Sisi nimekwambia nimelala, nikiwa nimelala nimeweka simu silence. Hamna bwana, naomba uniambie kwa nini mimi najua wewe unipendi. Makelele mengi. Kwa nini upokea simu yangu? Bwana, nimekwambia nimelala. Anakata simu, hataki simu. Anakata simu, alafu hapo anakublock. Unapiga simu, haipatikani. Sema amekublock dakika hiyo hiyo. Mwanamke unampenda, ndio mume wangu mtarajiwa. Unachukua bodaboda haraka haraka, ngoja niende nimfuate nyumbani kwake. Kweli unafika nyumbani unamkuta. Haya, mbona mpaka umeniblock? Mimi sitaki bwana kubishana na mambo ya kijinga. Yaani mimi nakupigia simu, simu yangu ungepaswa ukilala tu unalala uniambie kwamba sasa hivi nalala, naweka simu yangu silence. Unaweza kuona jinsi gani unataka control. Sasa kama unataka kulala ungeniambia basi. Sikupigie simu. Sasa mimi napiga simu yangu inaita inaita mpaka inakatika bwana. Nini? Basi bwana nisamehe bwana. Mwanamke maskini anajishusha. Anakosa. Anakosa. Lakini anajishusha. Basi bwana nisamehe bwana, sasa yaishe. Bwana usirudie tena bwana. Na mwanaume hapo hapo anataka sex. Ha, mwanamke anataka sex. Haya, mwanamke anasema ndio kumbe nimejileta mwenyewe. Haya, ngoja nimpe. Haya, wanaingia chumbani wanaanza sex. Sasa mwanamke naye anawaza, mbona na yeye ana makosa mengi, mbona nikimwambia nakasirika, ngoja nijaribishe kumwambia hili. Sinajua tatizo la kuwahi kumaliza, ngoja nimwambie. Kawahi kumaliza, alafu nashindwa kurudia. Anamwambia, sasa mbona umewahi kumaliza? Mimi bado sijapata raha. Sijafika kileleni mwanamke, sijafika kileleni baby. Mimi nimemaliza bwana. Nimemaliza. Alafu umewahi kumaliza leo. Kwa nini unawahi kumaliza? Mbona unawahi kumaliza? Mimi wasifikagi kileleni.
Alafu mwanamke anageuziwa kibao sasa. Unataka kujua anajua control. Anamwambia, "Ha, sasa unanilinganisha na yule ulikuwa umelala naye saa ile nimekupigia simu eh? Unanilinganisha. Unanilinganisha na yule ulikuwa umelala naye kule. Eh, unanilinganisha na yule. Sasa kama unaona mimi sifai, nenda kwa yule ulikuwa umelala naye. Mimi napiga simu upokee. Mbona unanilinganisha na mtu mwingine?" Unaweza kuona jinsi gani uhusiano huu utakavyokuwa. Utakuwa ni yani huyu akisema hili, huyu anasema kwa ni kubishana bishana, hakuishi. Hakuishi. Maana anataka kutawala, ufanye ukubaliane na yale alionayo yeye hata kama ni mabaya. Sasa usipojua mbinu za kudili na mtu kama huyo, utakwama sana. Utakwama sana. Kwa hiyo endelea kuangalia channel hii. Kama unaangalia video hii kwa mara ya kwanza, tafadhali jisajili ili nitakapoweka video nyingine upate taarifa haraka sana. Kuna magumu mengi, lakini nitajitahidi kukusaidia kuweza kuyaondoa moja baada ya lingine. Subscribe. Kutakia heri katika mahusiano yako ya mapenzi. Bye bye.